Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Divine TV Online, ambayo tunahakikisha kila siku tunakupatia habari na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukujenga. Na kabla hatujaenda mbali zaidi, ni kuombe tu uweze kubofya button ya subscribe na kengele ili pia uweze kupata videos mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, Divine Radio FM. Na siku ya leo utapata kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na nabii tajiri Afrika, Nabii Bushiri. Nabii na mchungaji maarufu wa Kikristo raia wa Malawi almaarufu Pastor Shepherd Bushiri anakabiliwa na mashtaka 419 ikiwa ni pamoja na utakatishaji wa fedha nchini Afrika ya Kusini. Kutokana na mashtaka hayo, mahakama ya Afrika ya Kusini ilitoa kibali cha kumkamata baada ya nabii huyo kukwepa kutoa dhamana ya kumrejesha nchini mwake. Mwishoni mwa juma lililopita, Nabii Bushiri na mkewe Nabii Mary Bushiri waliandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa waliondoka Malawi kwa sababu ya masuala ya kiusalama mwaka 2015. Ninanukuu, "Mambo yalikuwa mabaya kwetu sote baada ya kukosa dhamana," alisema Nabii Bushiri. Maafisa walimkamata yeye na mke wake mwezi Oktoba 2020 na kumtuhumu kwa makosa ya wizi wa mabilioni ya dola na kuhusika katika sakata la ufisadi. Baadaye Novemba walimpatia yeye na mke wake dhamana ambayo ilikuwa na sharti kwamba lazima wasalimishe pasipoti zao kwa mamlaka za Afrika ya Kusini. Kuna hofu kuwa kesi hii inaweza kusababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya Malawi na Afrika ya Kusini, kwani watu wameanza kujiuliza maswali kuhusu hali za Bushiri na mke wake na vipi waliweza kuingia nchini humo. Lakini unaweza ukawa unajiuliza swali hili, Shepherd Bushiri ni nani? Nabii mchungaji Shepherd Bushiri ni mzaliwa wa Malawi ambaye huendesha shughuli zake za unabii katika makanisa mbalimbali kuanzia Ghana hadi Afrika ya Kusini. Anadai kuwa anatibu virusi vya ukimwi, yani HIV, na kuwafufua watu, kwa mujibu wa magazeti ya Afrika ya Kusini ya Mail and Guardian yaliyotolewa mwaka 2018. Bushiri aliwahi kubashiri kuwa Uingereza itagawanyika katika mfumo wa majimbo na itaingia katika vita na kuwa katika vurugu, jarida la Maravi Post lilisema katika moja ya ripoti zake. Na katika moja ya video zake alionekana akitembea hewani, video ambayo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Bushiri alimwambia mwanasiasa wa Zimbabwe Kembo Mohadi kuwa atapata madaraka hata kabla ya kutangazwa kuwa makamu wa rais, kulingana na taarifa ya New Zimbabwe. Pastor Shepherd Bushiri ni mwanzilishi wa kanisa la Evangelical Church Gathering for South Africa lenye matawi yake katika nchi nyingine nyingi. Wengine husema mchungaji huyo milionea ndiyo kiongozi wa dini tajiri zaidi barani Afrika. Anadai kuwatibu watu wenye virusi vya HIV, kuwafanya vipofu waone njia, anawabadilisha masikini kuwa matajiri, na hata wakati mmoja aliwahi kusema kuwa yeye anaweza kurejesha pumzi ya uhai ndani ya mtu aliyekufa. Mchungaji Bushiri alikuwa katika mji wa Mzuzu uliopo Malawi kabla ya kwenda Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Taarifa zinasema kuwa alipigwa marufuku kukanyaga katika ardhi ya Botswana kwa sababu ya pesa za miujiza. Amekuwa maarufu sana kutokana na mikusanyiko mikubwa ya wafuasi wake wanaojaa katika viwanja vikubwa vya michezo. Lakini watu wanamshutumu kuwa anawatumia vibaya masikini wanaotaka kubadili hali zao za maisha kwa kuwauzia mafuta ya muujiza. Akifahamika kama Major One au Nabii Shepherd, Bushiri alizaliwa tarehe 20 Februari mwaka 1983. Mamlaka za Botswana zilifunga kanisa lake baada ya madai kuwa alikuwa anawataka watu wampatie pesa bila huduma yoyote, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na sheria za fedha nchini humo. Baada ya kufahamu hayo machache kuhusiana na mchungaji Shepherd Bushiri, unaweza pia ukawa unajiuliza, mke wa Nabii Bushiri, Mary, ni nani? Mary Bushiri ni mke wa Shepherd Bushiri. Anafahamika zaidi kama Prophetess Mary Bushiri. Alikuwa akifanya kazi kama muhasibu katika moja ya mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali, lakini sasa amekuwa mhubiri sawa na mumewe. Mary Bushiri na Shepherd Bushiri walioana mnamo Julai 2011. Harusi ya Nabii Shepherd Bushiri ilifanyika katika uwanja wa michezo wa Mzuzu na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa watu. Lakini pia unaweza ukawa unajiuliza kesi yake imefikia wapi? Bushiri na mke wake na watu wengine wawili wanakabiliwa na shutuma za kutakatisha fedha na mashtaka mengine 419. Wapelelezi wa uhalifu wanasema kesi hiyo inahusu rand za Afrika ya Kusini milioni 102 ambazo ni sawa na dola za Marekani milioni 6.6. Alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Pretoria tarehe 21 Oktoba na kesi yake ilitarajiwa kuanza mwezi Mei. Hayo ndiyo machache kwa yale ambayo tumekuandalia kuhusiana na nabii bilionea mwenye kesi nzito Shepherd Bushiri. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Divine TV Online ili uweze kupata habari na mambo mbalimbali.